Bismillahi rahmani rahim. Hii ni ilmu lfiqhi. Pata mlango kitabu nikahi, katika kitabu Sharhu Fathul Muin, Sharhu Fathul Muin. Ona ni vizuri jamii ya Kiislamu inahitajia mambo haya, kuoa na kuolewa. Vizuri tuwaekee wazi kadri Mwenyezi Mungu ambavyo atanawafikisha. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innaka ta'lamu wa la na'lamu ta'lamu al-ghuyub. Allahumma salli ala salatan tukhrijni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimi min nuril fahm wa tulihu li mashkalata ufhimu innaka ta'lamu wa la na'lamu ta'lamu al-ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafwa wal intifa' wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Atawasal bibarakati nabina Muhammad sallam wa atawasal bibarakati maladhina sheikhina Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafana Allahu bi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu nikah. Wa huwa lughatan, nayo kilugha, ndoa maana yake kilugha, allamu ni kukusanya, wali ijtimau na kukusanyika pia. Kukusanya ni vitu viwili vilivyokusanywa pamoja. Kwa hiyo wazazi wa mume, wazazi wa mke wakawakusanya watoto wao. Ijtimau ni wao wenyewe walikusanyika, walikutana, wakapendana, wakatakana, wakaoana, pia inawezekana. Wa minhu, imechukuliwa neno nikahu, limechukuliwa kwenye kaulihim, kauli yao, nakahatil ashjaru, maanake imejikusanya miti au imekusanyika miti. Idha tamayalat, itakapopondokeana miti. Kupondokeana ni kule kuangukiana, huo umetoka huku ikakutana miti, sawa. Wandhamma, ikakusanyika baadhi ya hiyo miti, baadhuha ila baadhi, ikajikusanya hiyo miti baadhi yake kwenye baadhi nyingine. Kwa hiyo ni mtoto wa kiume endajikusanya kwa mtoto wa kike, au sengine mtoto wa kike akajikusanya kwa mtoto wa kiume. Maana hitba inawezekana ikatoka upande wowote, kule kuposa kwatoka upande wowote. Na watu wengi wanachukulia kuposa ngule kutoa hela. Kuposa ngule kusema mimi nataka nimuoe yule, au jamani mimi nataka niolewe na yule. Pia inawezekana huyo mama akampenda shekhe akasema nataka niolewe na shekhe yule pale. Wa shar'an, na kisheria, aqidun ni aqidi, umeelewa vizuri, yatadhamanu ibahata watii, ambayo inakusanya uhalali au ruhusa ya kuingiliana, bilafdhi nikahi au tazwiji, kwa tamko la kusema nikahi, inkahi, sawa, au tazwiji. Wa huwa hakikatan, na ndoa kihakika, fil akidi majazu fil watii, ni kujuzisha katika kumuingilia mwanamke ala sahihi, juu ya njia iliyo sahihi. Sawa. Sunna ai imesuniwa, ai sunna nikahu, imesuniwa nikah litaikin, kwa mwenye kutamani, ai muhtaji lilwatii, ni mtoto wa kiume anahitajia kuingilia, ni suna kuoa. Sawa. Wa inishtaghala bil ibada, ajapojishughulisha na mambo ya ibada, lakini ni suna kuoa. Sawa. Pia kadirin, awe anaweza huyo mtoto wa kiume, ala muunati min mahari, juu ya kupata gharama miongoni mwa mahari, wa kiswati, mele mzuri, na kivazi kiswati faslin, kimetiwa nati hicho kivazi cha upambanuzi kinachojulikana, umeelewa, tamkini, chenye kuwezekana kununuliwa. Wanafkati yaumihi, na chakula cha mchana pamoja na usiku, japokuwa imetajwa yaume. Lil akhbari thabita, kutokana na hadithi iliyothibiti, fi sunan, katika sunan. Wakad auratu jumlatan minha, asema shekhe, nimekusanya jumla hadi hadithi hizo nimezikusanya fi kitabi, katika kitabu changu kirejesho kitabu cha shekhe, ukitafute insha Allah. Ihkamu ahkami nikah, hii ni kutoa hukumu, kuangalia hizo hukumu za ndoa. Walima fihi, na ambao yana ndani yake, sawa, min hifdhi dini, kuyafidhi dini, wa bakai nasli, na kubakia kizazi. Walima fihi, na kwa mapana katika ndoa, min hifdhi dini, kuyafidhi dini, mwenye kuoa dini yake imeafidhika, sawa, wa bakai nasli, na kubakia kizazi. Ndio tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikumul umam yauma alqiyama. Umeelewa? Kwa hiyo kuoa kutabakisha kizazi chetu kiendelee kuwepo. Wa amataiku la ajizu, na ama mwenye kutamani lakini anashindwa, anilmuuni, na gharama, fala aula lahu tarkuhu, ilivyo bora aache kuoa. Sawa. Wa amataiku la ajizu anilmuuni, na ama yule mwanamme anayetamani kuoa lakini ni ajizun, ni mwenye kushindwa na gharama za kuolea, hana hela, fala aula lahu, ilivyo bora kwake ni tarkuhu, ni kuacha kuoa. Wakasuru hajatihi bisaumi, na akate haja yake ya matamanio kwa kufunga. La bidawa, sio kutafuta dawa. Naelewa? Sawa. Wakuriha liajizi anil muni, na ni makuruhu kwa yule mwenye kushindwa na gharama, ghairi taikin, wa alayka salam, ghairi taiki, ambaye si mwenye kutamani. Sawa, ni makuruhu aolea nini? Wala hutamani wala huna matamanio ya mke, waolea nini? Wende ukamwangalie tu bure hapo kitandani. Sawa. Wajibu ni wajibu kuoa binadhiri, kwa yule ambaye aliyeka nadhiri ya kuoa. Sawa, haithu nuduba, wakati ilipokuwa ni suna. Umeelewa? Sia kuna sheria nyingine, wa sunna nadharu, ni suna kutazama. Umeelewa? Kullu, kila mmoja, umeelewa? Kullu, kila mmoja akamtazama al-akhari mwingine, ghaira aura, asimtazame uchi tu. Wanaotaka kuoana mke na mume wanaweza kutazamana, ni suna. Umeelewa? Wa sunna nadhar, ni suna kutazama, kullu, kila mmoja, minazaujaini, mume na mke, baada al-azmi ala nikahi, baada ya kuazimia juu ya kufanyaje, juu ya kuoana. Wa kabla al-khutba, na kabla ya kuposa pia. Mimi kuna kisichana nimekiona pale, uenda ukakiangalia, haina neno. Ghaira aura, sio tena umwangalie uchi. Sawa. Mukarrara, kwa kuthibitisha, fi shuruti swalati, au kwenye kuthibitishwa katika sharti za swala. Fayandhura min alhurra, ataangalia mwanamke muungwana, mwanamume. Fayandhura, mwanamume atatazama, min alhurra, kutoka mwanamke muungwana atamtazama nini? Wajhaha, uso wake. Sawa. Liyurafa, ili yule mwanamume ajue jamalaha, uzuri wa yule msichana, aangalie uso wake. Na siku zote uzuri waanza uso. Kama jiuso limekuwa njibaba kama mimi mwenzangu mimi, basi hata mwili ukawa mzuri na atike kutaka ya Rabbi subhanallah. Fayandhura min alhura, mwanamume atamtazama mwanamke muungwana, wajaha, uso wake. Sawa. Liyurafa, ili ajue, au liyarifa, ili ajue jamala, uzuri wa ule mtoto wa kike. Wakafaiha, atamwangalia viganja vyake, dhaharan wa batna, nje na ndani. Liyarifa, ili ajue, khusubata badaniha, uzuri au neema ya kiwiliwili chake, badaniha, kiwiliwili chake. Na siku zote wenyewe wanasema umbile linajulikana kupitia mikono hii ambayo Mwenyezi Mungu ameruhusu itazamwe. Hii ukiangalia tu mwanamke ni mrefu ni mfupi, hata kama kaka, ukiona mkono wake, ukiona kiganja chake tu kanyooka kapinda, utajua pia ana matege ni yukoje. Ndio hizo namba 8 sio namba 7 pia utajua. Wa mimman, na yule mwanamke ambaye biha, wa mimman biha, na yule mwanamke ambaye yuko mwanamke huyo rikun, ana yeye utumwa, ataangaliwa maada, sehemu isokuwa maabaina surati wa rukuba, isokuwa kati ya kitovu na magoti. Hapo kuna sehemu hapo, umeelewa? Hiyo haiangaliwe. Wahuma, na wake wawili hao, muungwana na mtumwa, yundharani min, watatazamwa nao mwanamke, dhalika, sehemu hizo zote tulizozitaja, isiokuwa baina surati wa rukuba, na yule mwingine ndio hiyo kule viganja na uso. Wala budda, hapana budi, fi hili nadhari, katika uhalali wa kumtazama. Sawa, man, kwa mwanamke ambaye tuyukina, kumeyakiniwa, huluwuha min nikahi, kuepukana kwake mwanamke na ndoa. Nasema wenyewe yuko single, yani hana mume, ndio Kiswahili cha sasa. Hana mume. Sawa. Wa idda, pia hayuko katika idda, huyo ni halali, ni halali kuangaliwa, hapana budi. Wala yaghliba ala dhannihi, na pia kusishinde juu ya kudhania kwake, annahu la yujabu, kwamba mwanamke huyo hajibu. Maelezo ana ijabu, maana kuna wanawake wengine hawana ijabu, umeelewa? Wanudi baliman, kumesiniwa kwa yule mwanamume ambaye la yatayasaru la, mwanamume ambaye la yatayasaru lahu, Hakumfanyii wepesi, hakumpatikanie wepesi anadhar, kumtazama huyo mwanamke ataka kumwoa, anyursila nahwa mraa, atume mfano wa mwanamke anayemwamini, ni dada yake, ni mama yake, ni shemeji yake. Hebu kanitazamie bwana pale Mapinduzi msikitini pale, meona msichana pale, kanaangalie dada pale kama anamwamini eh? Wanudiba liman, kunasuniwa kwa yule ambaye la yatayasaru lahu, hakumfanyii wepesi, hakumpatikanii wepesi anadharu, kumtazama huwa anataka kumwoa, anyursila, atume mtu nahwa mraatin, mfano wa mwanamke yoyote anayemwamini, mama yake, bibi yake, dada yake, shangazi yake, litataamalaha, ende akamwangalie vizuri huyo mchumba mpaka ampitishe, watasifaha, kisha yule mwanamke aliyomwamini ende akamsifie lahu, kumsifia nani? Yule mchumba wa kiume. Tuko pamoja mashekhe hapo eh? Sawa jamani, kwa kutazama mwanamke ni kitu jaizi katika sheria, si tatizo. Nyinyi kina dada msikasirike kutazamwa, lakini kuhakikisha kwamba maazimio ya kuoana yapo, sio ya kuangalie bure bure tu. Kama ni bure bure usikubali. Waharaja min nadhari, kumetoka kwa kutamka, ni kuna pasa, ni jaizi, ni suna kutazama, lakini almasu imetoka kugusa. Masu ni haramu, fayaharumu, ni haramu kumgusa mwanamke watu, idh la hajata ilaihi, kwa sababu hakuna haja ya kumgusa. Kinachotazamwa kipimo ni macho kuangalia, sio kugusa. Kugusa hapo shekhe utakuwa ushaanza kuzini. Mwenyezi Mungu atuhafidhi na zinaa. Umati Muhammad popote ulipo duniani, Mwenyezi Mungu ahafidhi na zinaa na utoe katika matamanio ya zinaa insha Allah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuipenda dini na kuishika dini bijahi sayyidil mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.